Tawapita hapa kuna wengine hapa wameweka safari ya mavumbini, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kaka, imekaa hapa mavumbini kaka, brand haiwezi kawa sanda bana wewe, mavumbini haya, umeelewa bwana?
Ile brand waliweka hapa.
Lakini hii jezi ukiangalia hii, ukija kuangalia hii quality zake, Shekhe wa mwandishi, hebu gusa hichi kitambaa kwanza. Mwalimu asante, gusa hichi kitambaa. Umeona? Umeona hichi kitambaa shekhe? Sisi sasa nimekuonyesha message za wazungu, discussion zimekwenda Europe, discussion zimekwenda Asia, discussion zimesambaa South Africa huko. Watu wanazungumza kuhusu namna Yanga alivyozindua jezi na ubora wa jezi yenyewe. Haijawahi kutokea Afrika timu kuzindua jezi kwenye standard hii na ubora ambao Young Africans tumekuja nao.
Umepata nafasi ya kuzungumza na Sheria Ngowi ambaye amezitengeneza jezi hizi.
Yes.
Kipi ambacho amekwambia msimu huu ni cha utofauti zaidi ama amekizingatia zaidi katika jezi hizi?
Sheria Ngowi, kitu ambacho watu wengi hawajakijua. Kuna timu moja hapa ilikwenda kumfata Sheria Ngowi. Hii ni very exclusive na wapa. Kuna timu moja Tanzania ilienda kumfata Sheria Ngowi kwamba tunaomba na sisi utengenezee jezi. Sheria Ngowi ni mfanyabiashara, hakatai tenda, akawapa tu bei mezani. Kama mnataka kufanya kazi na mimi leteni kiwango hiki. Wakakimbia, wakaenda kuchukua kijana wa chini, hamjasikia hiyo story? Wakaenda kumchukua mfanyakazi waliyemkuta reception kwa Sheria Ngowi. Hawakuwa wanajua huyu mtu ni wa mapokezi, wakajua ni mtu ni designer, wakampa kazi, ndio zimekuja sanda. Umeelewa?
Ile story ambayo zinasema kwamba wale vijana waliachwa na sheria.
Wapi? Walimkuta mtu yuko mapokezi, hawajui ni nani, wakapita naye. Unajua Sheria Ngowi si hela nyingi, wakapita naye. Sheria Ngowi bwana kataka hela nyingi hapa ofisini kwa vijana vijana, wakapita naye. Wanaweza wa sheria. Ndio kijana ameenda kujifungia designer laptop, anakunywa maji, laptop anakunywa maji, mwisho wa siku aibuka na sanda. Sheria Ngowi akamwambia, mmemchukua kijana mapokezi, ngoja nije safari. Ndo akakamia. Yaani hizi jezi Sheria Ngowi kauma meno, kakamia. Sheria Ngowi alipata tenda, anatengeneza jezi za Gor Mahia Kenya, umeelewa? Tena jezi sijui Sudani huko wapi. Akasema hawa ambao wamekuja kuchukua kijana hapa mapokezi, nataka niume meno waone tofauti ilivyo. Na wote mmeona ni mbingu. Kwa hiyo ni washauri timu nyingine, kama mnataka bidhaa bora, andaeni hela ya kutosha jamani, msio wajanja wajanja, andaeni hela ya kutosha ili utengenezewe jezi ya kimataifa, jezi bora, jezi yenye quality kama hii ya Young Africans.
Kilele ni tarehe 4, maana ya wiki ya mwananchi.
Kilele cha wiki ya wananchi ni tarehe 4. Na tarehe 4 kama nilivyowaambia ndugu zangu waandishi wa habari, na narudia kuwaambia tena, tunaye Rasta tumemtoa Ulaya. Tunaye Rasta tumemtoa Ulaya na tutampa jezi yetu ya kijani. Bale, naomba jezi ya kijani mara moja. Hiyo yes, safi kabisa. Hii ndiyo jezi ambayo Rasta wetu wa Ulaya ataivaa.
Ni mzaliwa wa Ulaya ama ameenda Ulaya?
Tumemtoa Rasta Ulaya na jezi hii tena wiki ya mwananchi hii nitamkabidhi mwenyewe pale uwanjani.
Huyo rasta huyo.
Sasa hivi uone kama na mimi nimeanza kufuga fuga nywele. Niziongeze
Na huyo rasta ni mzaliwa wa Ulaya ama ameenda Ulaya?
jezi hii ya nyumbani. Nitamkabidhi Rasta ambaye Yanga tutakuwa naye kwenye kilele cha wiki ya wananchi Agosti 4. Rasta kutoka wapi?
Kutokea Ulaya.
Ulaya.
Sasa haijalishi amezaliwa ama yupo tu kwa Ulaya.
Hilo sasa tarehe 4 ikifika. Ila lazima tarehe 4 Rastafari. Mambo haya hayataki maneno mengi. Watu wapunguze kujieleza. Na siku hizi Yanga tushawaambia Yanga hatuna muda. Mtu kama unalia, lia na machozi huku unajieleza. Yaani usikae kimya, lia huku unajieleza. Rasta anachotaka watu waseme akaunti namba ni ipi, mzigo uwekwe tarehe 4. Agosti 4 Benjamin Mkapa. Hapa kashika huku inapigwa picha.
Haijalishi kwamba kwenye akaunti yake ameshawekewa pesa na timu ambayo anatokea huko.
Watu wataje akaunti, wapunguze kujieleza. Wewe sio imetoka wewe.
Ataje hata shilingi 10.
Toa akaunti, waache maneno. Kama tulivyowaambia kipindi kile tulivyokuwa tunadili na mtu wetu mmoja, tuliwaambia punguzeni kujieleza. Yanga hatuna muda wa kupoteza sasa hivi. Sisi focus yetu ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo ukianza kujieleza eleza hapa utakuwa unapoteza muda. Umeelewa bwana? Sisi timu zote za hapa tushawaambia Yanga hatuna muda season hii. Ukija tunamalizana na wewe tunakwenda mbele. Rasta wetu wa Ulaya jezi yake ni hii. Na waandishi mwe very clear, jezi ya Rasta wa Ulaya ni hii. Na tutaiprint na jina hapa chini ya Jibus tutaandika hapa hey, Rastafari au Rastafari, hey, inaenea hapa Rastafari.
Mnaandika tu Rastafari.
Anapigwa hapa fresh kabisa.
Anakuja kwenye
Tarehe 4 Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wananchi msichelewe bwana. Twendeni. Na kama kuna mwananchi ananisikiliza, ameshaanza kufuga nywele kama mimi, endelea.
Kwa ajili ya rasta.
Tukija ni hivi tu. Wewe cheza rege, cheza rege, Agostini hiyo. Nataka niwe na nywele nyingi, yani Agostini nataka niwe na nywele ianguke huko. Ianguke. Yaani nyewe mkiniona huyu Lucky Dube au ALLY Kamwe, minywele ile namna hii. Inapigwa ngoma pale la Lucky Dube lile. Na mimi ndo naingia naye pale rasta.
Anakuja moja kwa moja ama anakuja tu kwenye wiki ya mwananchi?
Sasa sisi ni na nini? Kuna watu na michezo yao, sio sisi bwana. Kuna watu walipeleka mchezaji kwenye mkutano mkuu na mchezaji akayayuka. Afanye mchezo kaka. Mchezaji yule kwenye mkutano mkuu kaenda kama mgeni mwalikwa. Sisi tunamleta Rastafari na jezi atakabidhiwa yeye. Kwa hiyo niwaambie wananchi, kaka, bwana njoo kaongeze rasta. Hizi ziongeze hizi. Zianguke kidogo, umeelewa?
Zifike mpaka hapa.
Hebu tucheze kidogo. Cheza. Hiyo sasa.
Cheza lege, cheza lege.
Ndo kama hivi tutakuwa namkabidhi rasta.
Rasta wa tarehe.
Tarehe 4 nitakuwa namkabidhi rasta Benjamin Mkapa pale wiki ya wananchi. Pap. Alafu tutamwambia Rastafari karibu.
Au ni huyo rasta ambaye hajaaga?
Mimi sijui kuna rasta jaga.
Kuna rasta
Amna marasta ni waungwana duniani. Unajua rasta yote duniani amenyooka. Ikiwa mtu amefuga, wewe mtu hawezi kupoteza muda afuge rasta azitunze, uje umpotezee muda wewe. Sio, unanielewa? Mtu kapoteza muda wake kafuga rasta, zimekuwa na anazitunza, huyo rasta amenyooka. Na marasta wote.
Msemaji kidogo tu. Huyu Rasta ni huyu Rasta ambaye pasipoti yake haionekani.
Mimi nimesema kuna rasta anatoka Ulaya, Europe. She. Konye kaneni mkagugu, rasta wa Ulaya ni nani? Mkishampata tarehe 4 na jezi yake tutampa hapa Rastafari.
kuna rasta huko Norway.
Ya, wala rasta wana lugha zao zile. Rastafari na tutaongea naye tarehe 4. Rastafari.
Kwa unajifunza kirasta kirasta.
Nimeshaanza kuadapt kaka. Sasa hivi sili nyama. Sasa hivi nimeanza kuacha kutokula nyama. Nimeanza nywele zangu kidogo asubuhi nasipiga na nini, haizi kuekue. Hii tarehe 4 angalau ngoma zianze kuanguka hivi. Ngoma napiga rege pale. Rege tu tarehe 4 kaka. Rastafari. Bana, itunze jezi ya Rasta hiyo.
Kwa Rasta mshamalizana naye anakuja.
Sasa unazungumza vitu gani shehe? Ulaya, Rastafari kutoka Ulaya. Wewe ushasoma nini? Zile hesabu zinaitwaje zile? Cross multiplication. Unazijua cross? Cross multiplication. Inaweza ikaanzia Afrika, Ulaya, Kariakoo, cross. Kwa Kiswahili ni magazi juto. Sasa ile juto ndo hayo.
Pacome amerejea, anazungumza sana kwamba pengine
Pacome naye ameanza kuongeza nywele. Pacome naye bleach lake ameirudisha na linaongezeka, tuwe na marasta wengi. Raha sana ndugu yangu tarehe 4. Unajua sisi tunavyoambiaga watu kama hawaamini. Tuliwaambia tarehe 1 mwezi wa 7, hiyo ni kodi. Huo mstari usiwadanganye. Waongo hao. Tarehe 1 mwezi wa 7 saa 1 asubuhi. Ta! Kofi la uso. Tarehe 4 Agosti, Rasta kutoka Ulaya Benjamin Mkapa na jezi yake ya kijani atapewa pale. Na mwenyewe ndo nitamkabidhi.
Hali ya Jumanne hamjamaliza, mmeamsha na ya Rasta.
Jumanne ndo nani?
Kuna Jumanne
Jumanne Baleke unazungumzia? Jumanne Baleke shalafunga wazungu, hatujamaliza lini? Hatujamaliza lini?
Ex amerudi hajarudi?
Ex bwana amerudi, amenitafuta, Ali mambo, nikamwambia andae 45 sote mchezo. Nataka jezi, nataka jezi. Jumanne Baleke bwana shughuli yake imeshaisha na atashirikiana vizuri na wenzake pale mbele kuhakikisha tunakuwa na kikosi imara msimu ujao. Maswali yameisha, basi tutafute nyimbo moja ya reggae hapa. Tucheze ndugu zangu waandishi wa habari.
kwa ajili ya Rasta.
Nyimbo moja ya reggae hapa. Ngoja Sheria Ngoi naye. Kuna nyimbo aliimba ile nani? Ipi bwana ile? Kuna nyimbo moja. Sasa hii nyimbo mbele hapa utamsikia Kiuchifu hapa. Anasema baby goodbye. Kila lenye mwanzo lina mwisho mama. Umesikia?
Kwa hiyo nilikuwa na mwanzo sasa tayari shafika mwisho.
Sikia sasa. Sijasahau wote uloku. Sasa watu wananungunika hapo kama kuna wema katenda mtu kasahau. Hii nyimbo ina maana hiyo hapo sasa Rasta anawajibu. Hapo ndo hivi. Lina mwanzo na mwisho mama.
Anaingia Benjamin Mkapa hiyo. Hiyo anaingia Mkapa.
Kila jambo lina mwanzo na mwisho.
Wananchi
Hakuna mwanzo usio na mwisho.
Mbona kama hali imedhamiria ubaya.
Hapo Chege anaingilia.
Nanizungua. Ah, hii nyimbo maalum, yani hii nyimbo niko nayo maalum. Sikia sasa. Imba kwa hisia, basi ujue Rasta umenizingua. Yaani tumewazingua vibaya mno. Sikia. Washikaji na machizi ndo wachambuzi sasa wanavyoanza kuwajaza.